Mwenda, pole sana. Sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Hebu tumsikize mgeni wetu hapo kwanza.
Asante. Mama, nitakuwa na swali la kukuuliza. Hivi hapa mtaani kwako au kijijini hujawahi kuhusiana na mtu, kukorofishana naye?
Hakuna nilogombana naye wala huyo aloenda na marehemu mwanangu kukata kuni, tunaongea vizuri tu hapa kijijini kama familia.
Maelezo yako ni muhimu sana kwetu. Kwa hiyo tutakuwa tumepata jambo la kutusaidia kwenye upelelezi wetu.
Ndio.
Labda nikuulize, uko nyuma huko miaka ya nyuma uje kuhusiana na mtu, yaani mama, kumbuka uko nyuma huko kama ushawahi kukofishana na mtu.
Yaani labda kuna kijana alikuja hapa kijijini. Alivyokuja nikawa na mahusiano naye. Kwa na mahusiano naye nikapata ujauzito wake. Lakini akaondoka. Kuondoka mimi nikapata mtu mwingine nikampa ule ujauzito. Na nikalea mtoto wangu na yeye. Baadaye yule babu, yule kaka akarudi tena hapa kijijini. Kurudi alipopata
Hivi we mwanamke, ulichokifanya wewe unaona kipo sawa kweli?
Kipi?
Umeamua kubadilisha mpaka mtala wa mtoto umemuita Mwenda. Sisi kwetu hamna mtu anayeitwa Mwenda.
Unisikize kwa makini wewe mwanamme. Si unanielewa? Wewe ulivyoondoka ukaniacha na ujauzito, ulitegemea mimba atailea nani? Na mtoto atahudumiwa na nani? Kwa hiyo mimi nikae tu kibwegebwege, si ndio? Nilichokifanya ndo nimekifanya.
Hivi nilivyoteseka hivyo uelewe? Ulikuwa unakuja nyumbani kwangu unanitia furugu, eh?
Hivyo wewe mwanamume una akili wewe? Eh? Tokea jana mpaka leo asubuhi sija kuona nyumbani. Hujui nakula nini au naishije, si ndio? Unaona mimi chizi eh? Kukubali wewe.
Pesa sijapata bado.
Sasa kama hujapata hela mimi ndo unaniambiaje? Mimi ndo unaniambiaje kama hujapata hela wewe? Naomba hela.
Hapa ndo natoka nyumbani nikaangalia vibarua ili nipate hela.
Masuala ya kibarua nihusu, naomba hela.
Basi ngoja nikuangalizie kidogo hapa. Hii hapa itakusaidia kwa leo.
Wewe mwanamume vipi? Una akili timamu wewe? Sasa hii ndio kutwa kuzima unanipa mimi 2000, si ndio? Sasa sikiliza, shika 2000 yako, alafu ninachokitaka mimi. Kwanza, alafu sitaki masiala na wewe mpumbavu. Jioni uletee pesa, umeelewa eh? Ndio natoka hapa na kungoja nyumbani.
Kumbuka haya machozi utakuja kuyalipa. Nalia mimi leo, lakini wewe kesho utalia zaidi. Unampa mpaka mtala mwingine.
Mishaki, wewe mgumu kuelewa eh? Si nimeshakwambia tayari. Wewe king'ang'anizi eh?
Sawa. Sawa mama Mwenda, utaona.
Pole sana Bi Mwenda, pole. Pole sana. Jikaze mama. Ndio kubwa.
Baada ya tukio kutokea, huyo kijana alionekana tena hapa kijijini?
Hapana, ila kwenye mazishi alishiriki vizuri tu siku ya msiba, lakini alivyoondoka sijamuona tena machoni mpaka leo hii. Tena mpaka leo.
Huyo kijana yani alikoondokea unajua?
Hapana, hilo silifahamu, ila wakati nina mahusiano naye alinielezea kwamba ana ndugu Kionda.
Asante mama kwa maelezo yako.
Sawa, nashukuru.
Pia asante kwa ushirikiano. Sasa mama, hiki kitakusaidia.
Asante. Asante sana.
Pole sana.
Asante. Baba.
Punguza mawazo.
Sawa mwenyekiti.
Ndio ukubwa huo.
Nimekuelewa.
Sawa. Sasa mama, sisi acha tuwai na majukumu mengine.
Sawa.
Tunaondoka.
Karibuni sana.
Haya mama.
Karibuni wanangu.
Haya.
Haya mama, tuonana tena.
Haya, asante.
Basi kaa kwa amani mama.
Sawa, namshukuru Mungu.
Haya.
Haya.
Mimi meza yetu hapa imekauka. Najiongea mimi kama mimi sasa. Na pamoja na jamaa wangu hapa tushushie kitu hapa.
Mr. Hassani, ningekuongezea ila kwa sababu nakupenda. Wewe ni nguvu kazi ya taifa, pia nguvu kazi yetu sisi ambao watu Mungu ametupa uwezo kuwawezesha na nyinyi mpate riziki. Umenielewa? Penda sana kufanya kazi, usipende sana kutumia kileo, ni hatari kwa afya yako.
Mimi na drink tu ni kama kuenjoy baada ya kazi.
Meshaki, Meshaki, mbona sikuelewi? Imekuwaje sasa? Maana sikuoni kazini na huku umeomba kazi, nimekupa kazi wiki mbili zote huonekani kazini, leo nimekupata hapa. Hebu niambie changamoto yako ni ipi?
Bro, si unajua pale nyumbani kuna tatizo ambalo limetokea. Shemeji yako katoroka na sijui yuko wapi.
Shemeji yangu, matatizo nyumbani kwako, katoroka mkeo. Haya na kazi yangu vinahusianaje?
Bro, basi nipe muda. Kazi yako nitaikamilisha.
Kazi yangu utaifanya? Mesha. Hebu niambie kwa wakati gani? Maana wiki mbili zimepita hujafanya kazi yangu. Pesa yangu umekula. Leo hapa tena unanipanga tu, unanipanga tu. Yaani mimi wakupangwa tu. Kazi yangu utaifanya. Mesha kikumbuka. Ulikuja kuniomba kazi mimi. Sawa? Unalia, oh kaka ni matatizo, si familia yangu imefanyaje fanyeje? Oh kaka nipe kazi na nini? Nikakupa kazi. Na sikuwa mchoyo wa fadhila, nikakupa pesa hata kabla ya kazi kuanza. Lakini mdogo wangu nilikusisitiza kwamba hakikisha kazi yangu unaifanya. Ukasema nitaifanya blaza. Mimi nakupa muda. Unajua nafanya nini? Nakupeleka polisi. Polisi. Ndo nitakupa muda hapo. Huko nikitafuta haki yangu mikononi mwako wewe kupitia sheria. Umenielewa?
Blaza, nakuahidi. Hiki ninachokizungumza nitakifanya kweli.
Nakupa onyo la mwisho. Muda ninaokupa ni mdogo sana. Siku ngapi? Ngapi?
Mbili.
Usipofanya kazi yangu Meshaki, na kukata kichwa.
Haya bro.
Umenielewa? Nimesema nini? Nimesema nini? Kichwa chako ni halali yangu. Takuwa. Hivi vijana, unamwona kijana mzuri, ana afya, anatembea kalegealegea tu. Hivi hii ndo Tanzania kweli? Eti oh, Tanzania ni nchi maskini. Nchi maskini? Mbona kazi zipo, tunawapa kazi hataki kufanya.
Meshaki, nakwambia usipofanya kazi yangu na kukata kichwa.
Mkuu, huko ulipotuagiza ni pazito. Wenzangu wote wamebaki.
Wametuzidi nguvu?
Ndiyo mkuu.
Haiwezekani. Ngoja tukatafute nguvu. Twende kijana wangu.
Habari yako?
Salama sana.
Watoka wapi?
Natoka mtaani naelekea mjini.
Unaenda wapi?
Mjini.
Unaitwa nani?
Meshaki.
Una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo jina langu.
Ndio jina lako Meshaki?
Unatudanganya? Unatudanganya?
Acha kuongopa. Wewe sio Meshaki bwana. Unadanganya sio?
Hapana, mimi Meshaki.
Wewe sio Meshaki. Hebu kaa chini.
Kwani nyinyi ni kina nani?
Kaa chini. Sina maafisa wa polisi. Huyu nani? Huyu nani?
Umu una nguo tu.
Vua begi. Afande, kagua begi. Afande, chukua begi. Hebu inuka.
Siri moja hakuna, yani bora ingejua fika.